Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa exclusive kabambe kabisa, inamhusu Harmonize Konde Boy. So ni kwamba Harmonize bwana, ni kwamba kwa namna moja au nyingine amekuwa hakwepeki kwa kila siku, ni kwamba anakuja na kitu kipya, na kitu ambacho kimehappen siku ya leo sio kwamba directly yeye ndio amefanya ili aweze kuzungumziwa, no, ni kwamba hiki ni kitu ambacho kimefanywa na mkuu wa nchi, namzungumzia Mheshimiwa Rais. Amefanya tukio ambalo kiukweli moja kwa moja watu wameliunganisha au wameligusanisha au wamelihusisha moja kwa moja na Harmonize. So ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alikwenda katika kiwanda ambacho kinapatikana maeneo ya Kurasini jijini Dar es Salaam, kiwanda cha uwekaji, alikuwepo pale katika kiwanda hicho kwa hicho ni kwa ajili ya tukio zima la uwekaji jiwe la msingi katika kiwanda cha ushonaji sare za polisi kule Kurasini, Dar es Salaam. So ni kwamba wakati amefika pande hizo, basi moja kwa moja Mheshimiwa Rais alikuwepo pale kwa ajili ya kusalimiana na watu ambao wanafanya kazi pale na wenyeji wake ambao waliwakuta maeneo hayo, ambapo moja kwa moja Mheshimiwa aliamua kuwasalimia. Kuna baadhi ya salamu ambazo waga zinatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mtu anaungana nayo mkono, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu ukasema asalamu alaikum, lakini kumbe pia kulikuwa kuna Wakristo, au ukasema Bwana asifiwe, kukawa pia kuna Waislamu. Kwa hiyo ili kukwepa zote hizo, usalimiane na watu wote kwa wakati mmoja, Mheshimiwa Rais aliamua kutumia neno au kitu kama hiki hapa, alisema awi, and then watu waliokuwa pale wakajibu awa.
Jamani, hamjambo? Awi.
So hicho kitu baada ya kusema hivyo basi ni kwamba watu wamefurahishwa sana na neno hilo ambalo amelitumia Mheshimiwa Rais katika kama salamu kwa watu ambao wamekutana nao siku hiyo, basi moja kwa moja watu wakawa wameoanisha na ule wimbo wa Anajikosha wa Harmonize. Katika wimbo huo ni kwamba kuna sehemu ambayo kama kinogesho ambacho ndo kimetrend zaidi katika wimbo huo wa Harmonize ni pale anavyosema awi, alafu watu wanaitikia awa awa awi. So hiyo awa awi awi awa ni moja kati ya kama vile slogan ambayo inapatikana katika wimbo wa Anajikosha wa Harmonize Konde Boy, na moja kwa moja watu wakawa wameoanisha hiyo salamu pamoja na Harmonize. So ni kwamba hiyo video kiukweli sasa hivi imesambaa sana katika mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanazungumzia salamu ambayo ameitumia Mheshimiwa Rais, wamependezwa nayo kweli kweli, na vile yani wameikubali. So ni kwamba kuna huyu hapa anaitwa Jay amesema kwamba awi awa imemfikia mpaka Rais Magufuli. So ni kwamba watu wamekuja kucomment kuhusiana na swala hilo, lakini kabla sija kusomea comment za watu ambao wamekuja kucomment katika hii issue ya Rais Magufuli kutumia salamu hiyo ambayo imeimbwa katika wimbo wa Harmonize, ningependa kukusomea kwanza kitu au reaction ambayo ameifanya yeye mwenyewe Harmonize Konde Boy baada ya kupata habari kwamba Mheshimiwa Rais amesalimia watu kwa kutumia kauli hiyo ambayo yeye aliimba katika wimbo wake. So ni kwamba tumepita katika page ya Harmonize Konde Boy tukakuta ameandika kwa herufi kubwa, ameandika kwamba my sound is blessed. Yani kwamba sauti yangu imebarikiwa. Even Mr. President got the vibe. Hata pia Mheshimiwa Rais amepata vibe. My daddy never leave me alone. Yani baba yangu hawezi kuniacha peke yangu. Yani akisema baba yake anamzungumzia Mheshimiwa Rais, hawezi kumwacha peke yake, amemsupport kwa kutumia salamu. So ni kwamba ni kitu kizuri sana, nadhani yeye mwenyewe pia Harmonize amejisikia proud sana baada ya Mheshimiwa Rais kusema neno hilo au salamu hiyo ya awi awa awa awi. So ni kwamba tumepita sasa katika comment za watu ambao wamekuja kudondosha maoni yao kuhusiana na swala hilo. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Ni kitu kikubwa kwa namna moja au nyingine, inaonyesha kwamba hata yeye mwenyewe pia Mr. President amekubali kazi ya kijana wake. So ni kwamba huyu hapa anaitwa Pretty Worldwide amesema kwamba upungufu wa huyu Harmonize amewaza kiki tu. Cox Wadayo amesema kwamba hiyo awi ya Magufuli sio kama unavyofikiria. Hiyo awi inamaanisha fanyeni kazi, awa maana yake ni kwamba hakuna cha bure.
Bwana huyu amekuja na definition nyingine kabisa, amekuja kuelezea au kuexplain kwamba kitu ambacho amekiimba Harmonize awi wa wa awi ni tofauti na kitu ambacho amekisema Mheshimiwa Rais pale alivyoenda kusalimia na watu, akiwa anamaanisha kwamba awi maana yake ni kwamba inatakiwa watu, awi inamaanisha kwamba watu wafanye kazi na awa hakuna cha bure. So huyu hapa mwingine anaitwa Ese Romafuru amesema kwamba hiyo ni salamu ya polisi. Wamekuwa wakiitumia muda wote. Konde Boy hapana shaka naye kaichukua kwa polisi kusema kaikubali ngoma hiyo wakati kabla ya kutungwa kwake hiyo ngoma hata Disemba 2018 hata Disemba 2018 akitumia salamu hiyo kwa polisi ni kutindikiwa maarifa na taarifa. So hicho ndo kitu ambacho ni fact hii hapa. Huyu jamaa amekuja kudondosha, anaitwa S Roma Furu. S Roma Furu, huyu ni mwanahabari huyu, amekuja kuweka comment kuhusiana na suala hili. So ni kwamba S yeye amesema kwamba hii salamu ya awi awa mara nyingi huwa inatumika sana na mapolisi katika hafla tofauti tofauti. Kwa hiyo it means kwamba na hii awi awa haijaanza kutumika baada ya Harmonize kuimba, hapana, ilishawahi kuisikika hata huko zamani. Ni kweli kabisa, hata mimi pia nishawahi kusikia sana hii salamu, lakini kumbe maana yake ni kwamba huwa inatumika na mapolisi. Kwa hiyo kwa kuwa mheshimiwa alikuwa kwa sehemu hiyo ya mapolisi katika ushonaji sare, sehemu ambayo inashonewa sare za mapolisi, basi moja kwa moja akaamua atumie salamu hiyo kwa sababu ni mahali pake husika. Kwa hiyo wala haikuwa inahusiana kivyo vyote vile na kitu ambacho amekiimba Harmonize katika wimbo wake wa Anajikosha, issue ya awi awa awa awi. Kwa hiyo ilikuwa inatumika way back kabla ya kuanza kutumika katika wimbo wa Harmonize. So huyu alikuja kuweka maoni hayo na mimi naweza nikawa naungana naye kwa namna moja au nyingine. Huyu hapa anaitwa Sule Dadi 81 amesema kwamba hii ni slogan ya majeshi, miaka nenda miaka rudi, wacha kuwasilisha watu waache kula matango pori bana. Anamaanisha kwamba hii ni slogan ya wa awi awa awi awa, ni slogan ya majeshi tangu na tangu. So huyu hapa anaitwa Faraja amesema kwamba unatoa wewe huyo Konde Boy ndiyo kakopi huko, hiyo ni salamu za kijeshi. Kwa hiyo hii ni kwamba ni kitu ambacho kinafahamika. Hii issue ya awi awa awa awi ni kitu ambacho kinafahamika kwa muda mrefu sana. Ni kwamba ni salamu za kijeshi. Kwa hiyo pale ilikuwa ni sehemu ya polisi, pia ni jeshi la kulinda wananchi na mali zao. Kwa hiyo moja kwa moja ndio maana mheshimiwa akatumia salamu hiyo. Kwa hiyo ilikuwa haihusiani kivyovyote vile na Harmonize wimbo wake wa Anajikosha. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na watu wengi sana wamekuja kucomment hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko well known, ni kitu ambacho kinafahamika vizuri kabisa. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, nikataka nikuletee ufahamu. Basi ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section kulizungumzia swala hili, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.